Karibu tena mwanafamilia wa MSN Tanzania, karibu kwenye kipindi cha michezo ambacho sisi bana huwa tunazungumzia mambo mengi sana yanayohusu michezo, na leo tuko na story inayomhusu Kelvin Kijili. Ukiwa unatizama MSN Tanzania leo unaenda kumfahamu vizuri Kelvin Kijili. Kwanza kabla ya kwenda mbali, ni watambulishe watu ambao wanatupa nguvu ambao ni Alcom Security. Hawa bana wanapatikana Dodoma na mikoa kadha wa kadha, lakini huduma yao kubwa wanatoa ulinzi. Kama una kampuni ambayo unahitaji usalama, basi wao wanaweza kukuprovide walinzi mashuhuri. Kama una eneo lolote nyumbani au wapi sehemu ambayo unahisi panahitaji kuwekewa usalama, basi hawa mabwana wanaweza kukufanyia kazi na ukaipenda na ukawa salama zaidi. Lakini Saporito Lounge hawa wako Dodoma katikati ya mji, barabara ya 8. Unapata vyakula vya kila aina, vyakula vya KVIP kabisa, unapata vinywaji vya aina zote, cocktail, mocktail pale pia unapata, lakini vyakula vya kizungu kwa maana ya pizza, burger na vinginevyo vyote vinapatikana. Bila kusahau pana free wifi, lakini pana VIP lounge, yani unaweza ukakaa wewe na familia, unaweza ukakaa wewe na washikaji, unaweza ukafanya vikao vidogo pale, vile vya kistaarabu, vikao vya pesa, achana vikao vile vingine, vikao vya pesa, vikao vya kudiskasi unawezaje kujaza mfuko. Bila kupoteza muda niko na Musa Mtewele anaenda kutuangazia yote yanayomhusu Kelvin Kijili. Musa, karibu sana.
Asante.
Ya Kelvin Kijili ndani ya Simba.
Yaani usajili ambao ni usajili mzuri na usajili bora kwa msimu mwaka 2024-25. Ataenda kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Wanarunyas ya.
Yes, na Kelvin Kijili kiasili anacheza kama mlinzi wa pembeni kwa maana upande wa kulia. Wenye lugha yenyewe ya football kwa maana huko ughaibuni walikuwa wanapenda kuita light fullback. Lakini ubora wa Kelvin Kijili hatocheza tu kama light fullback, kuna muda unaweza kumtumia pia kama wingback ya upande wa kulia kutokana na ubora, kasi, energy na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye vikosi mbalimbali alivyopita. Lakini kabla ya kufika huko, nadhani lazima tumjue Kelvin Kijili mwenyewe ni nani.
Yeah, na mimi nilitamani tuchimbe, tuanzie chini, tuanzie pale ambapo Kelvin Kijili alianzia mpira kule chini kabisa ambako jina lilianza kuonekana, watu wakatamani kuanza kufanya naye kazi akiwa kule chini. Kelvin Kijili inaonekana pia amecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye madaraja ya vijana chini kabisa. Hebu tuambie.
Kevin Sostenes Kijili ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazawa wa Tanzania.
Ndio.
Mkoa wa Mwanza una historia kubwa sana na Kelvin Kijili kwa sababu kuna namna ambavyo Kelvin Kijili historia yake ya mpira inawezekana iling'aa sana akiwa kule Mwanza. Kama nakumbuka mwaka 2014 tulishuhudia timu ya vijana ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu walienda kucheza kombe la dunia nchini Brazil. Kwenye kile kikosi basi jina la Kelvin Kijili lilikuwepo.
Wale walichukua kombe wale.
Naam, ni mabingwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Kelvin Kijili ni miongoni mwa watu ambao wana makombe, kombe la dunia. Ni lipi sasa hilo, lakini ni la dunia.
Ni la dunia kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao sio kwamba walikutana tu na timu za Afrika, no. Waenda kucheza nchini Brazil.
Musa nikuchekeshe.
Na Brazil wakiwemo pia.
Musa nikuchekeshe, nimekutana na jamaa mmoja amesoma UD. Lakini UDSM wana kitengo cha kompyuta.
Ndio.
University of Dar es Salaam Computing Center. Akawa ananiambia brother, yani unajua mimi nikisimama na mtu ambaye ni doctor sio ni nani ana degree sio na nini, na mimi nimesoma UD. Kivipi brother wewe umesoma kompyuta? Mbia ndio, cheti changu hichi hapa. Ni University of Dar es Salaam. Sasa hiyo computing ina, lakini ni university. Kwa maana Kelvin Kijili naye na kurudisha ni kwamba naye ni winner wa kombe la dunia.
Of Dar es Salaam. Yes.
Lakini la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Yeah.
Kwa maana hiyo unaangalia sasa namna ambavyo mataji yamekuwa ni sehemu ya maisha yake mwanzoni kabisa alianza nayo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Simba wamempata mchezaji ambaye ana medali ya kombe la dunia.
Yeah.
Lakini baada ya hapo akawa amejiunga na kikosi cha Mbao. Kipindi hicho Mbao ikiwa chini ya mwalimu Etienne Ndayiragije. Alicheza
Ni ile Mbao ambayo ilikuwa inamsumbua sana Simba.
Hiyo hiyo Mbao. Ile Mbao ile dume.
Acha kabisa. Simba ilikuwa halali bana.
Walikuwa wanajiita wabishi.
Mbao ambayo Kelvin Kijili aliweza kuhudumu, lakini baadaye wakati mwalimu Etienne Ndayiragije anaenda kupata ajira kwenye kikosi cha KMC Wanakino Boys, basi akaondoka na Kelvin Kijili na tukamuona ni moja kati ya nyakati ambazo zilikuwa bora sana kwa Kelvin Kijili akiwa na kikosi cha KMC, ubora wake kama mlinzi wa kulia, namna ambavyo alikuwa anafanya overlapping, namna ambavyo alikuwa anafanya zile forward runs kwa maana mikimbio ya mbele. Akaongezewa pia mpinzani wake alikuwa ni Israel Mwenda baadaye, lakini kutokana na ubora ambao walikuwa nao wote wawili, walimu walikuwa na opt kuwatumia wote, mmoja akipewa nafasi ya ulinzi wa kulia, mwingine akipewa kama wing ya kulia. Kwa moja kati ya pande ambazo zilikuwa ngumu sana kwa upande wa KMC ulikuwa ni upande wa kulia. Kelvin Kijili, Israel Mwenda.
Ulikuwa upitiki kabisa.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa unazalisha pia magoli kwa asilimia kubwa, kwa sababu upande wa kushoto nakumbuka alikuwa Ali Ramadhani Oviedo kwenye hicho kikosi cha KMC. Na kuna kipindi akaingia Bryson David ambao sasa hivi yuko JKT Tanzania. Kwa hiyo KMC ilikuwa ina watu haswa. Kwa hiyo Kelvin Kijili akaonyesha ubora kwenye kikosi cha KMC, baadaye Singida Big Stars ikamsajili.
Watoto wa Mwigulu zamani lakini.
Yes, Singida Big Stars wakamsajili na tukaona ubora ambao alionyesha kwenye michuano ya shirikisho akiwa na kikosi cha Singida Fountain Gate FC kwa sababu ya mabadiliko ya majina. Lakini hata msimu huu amemaliza akiwa kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate FC kwa hata transfer ambapo inasoma amesajiliwa kutoka Fountain Gate FC kwenda Simba Sports Club. Kwa hiyo timu ambazo Kevin Sostenes Kijili ambazo amepita ni Mbao, KMC, Singida Black Stars ambao hapo kukawa na mabadiliko ya majina ikaitwa Singida Fountain Gate FC.
Mbao,
Kwa hiyo ni timu ya nne. Lakini pia akaja akaitumikia Simba Sports Club. Amejiunga na Simba Sports Club.
Hivi tunaweza tukasema ameanza kuitumikia? Yes, kwa sababu yuko mazoezini, yuko pre-season na maana yake mkataba analipwa.
Yuko kwenye uwanja wa mazoezi.
Yes, na ameanza kutumika. Ile timu ambayo amecheza nayo akiwa kijana hatuwezi kuijua jina ile.
Ilikuwa ni timu ya taifa ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na moja kati ya wachezaji ambao pia ni wa umri wa kile kikosi ambao wako kwenye Yes, kwa faida tu ya mtazamaji wa MSN ni kwamba Hassan Kibailo pia ni moja kati ya wachezaji ambao waliunda hicho kikosi ambao msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Namungo, na kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, kwa sababu tunajua tuko kwenye kipindi cha usajili, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, basi Hassan Kibailo ambao ni mchezaji wa Namungo basi Alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliunda hicho kikosi.
Kwa faida ya mtazamaji. anaweza kaendelea.
Kwa hiyo tunapozungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, wachezaji wenye medali ya kombe la dunia mpaka sasa ni wawili, Hassan Kibailo pamoja na Kelvin Kijili. Na pia kuna namna ambavyo watu huwa wanachanganyikiwa kwenye kuandika jina la Kelvin Kijili. Wengine wanaenda R, wengine wanaweka L, lakini kwa namna ambavyo jinsi ambavyo ipo basi ni L, Kelvin Kijili, sio Kijiri.
Kijili. Bana, Musa bana anachambua na kufundisha. Hamna shida. Tunaweza tukasema sasa ile mbavu ya kulia ya Simba ambayo ilikuwa na Israel Mwenda, simuoni sasa hivi. Simuoni pre-season. Yupo kweli?
Hajaonekana.
Na tetesi hazijazungumza chochote.
Tetesi zinaonyesha kwamba huenda akajiunga na Singida Black Stars kwa mkopo, lakini
ndio. Anaweza akaungana na kina Gwede na wengineo wengi, Kennedy Juma, Wilson. Simba wamepata mchezaji ambaye atawafaa.
Simba sidhani kama walikuwa na mapungufu upande wa kulia. Isipokuwa wameamua kuongeza kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita.
No, Musa bwana. Kapombe mbona amelaumiwa sana?
Ya, unajua katika jicho la kawaida unaweza kusema kwamba Kapombe ameflop. Lakini ni kwa sababu watu wanaangalia performance ya Kapombe ya misimu minne iliyopita ama misimu mitatu iliyopita. Hawaangalii nini ambacho Simba wanakifanya kwenye huo upande wa kulia. Kapombe unasemaje ameflop wakati kwenye orodha ya watu wenye assist alikuwa na assist almost 5 msimu uliopita. Unasemaje kwamba kaflop? Unasemaje kwamba Kapombe kaflop, alikuwa na assist almost 5? Hiyo ni kwenye ligi tu. Kuna FA hapa tujagusia CAF Champions League. Kwa hiyo Kapombe bado ni moja kati ya wachezaji ambao wana experience kubwa, wana exposure ya kutosha, na anahitaji vijana kalba ya Kelvin Kijili Kwa ajili ya kuendelea kuvuna experience na exposure ambayo Shomari Kapombe amekuwa nayo kwa muda wote. Kwa mimi mpaka sasa right fullback bora Tanzania, siwezi kuacha kulitaja jina la Shomari Kapombe kwa wazao. Siwezi kuacha kulitaja Yes, mpaka sasa.
mpaka sasa. Ila kwenye kuperform pia tunaweza tukampa au tunaweza tukaangalia na wengine.
Yeah, of course wako wengi ambao wana perform vizuri. Kelvin Kijili mwenyewe, Israel Mwenda, bado upande kuna Kenny Kunambi Chuma ambao sasa hivi kajiunga na Pamba. Kwa hapa Dodoma kuna mtu anaitwa Fadhili Mwenye Mvua, bonge moja la upcoming right fullback. Kuna mtu anaitwa Muhilu Dickson Muhilu. Kwa hiyo right fullbacks wako wengi wazuri. Datius Peter kutoka Kagera Sugar. Kwa hiyo right fullbacks wako wengi wazuri, lakini all in all Shomari Kapombe bado anabakia kuwa na daraja lake.
Daraja lake.
Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa MSN Tanzania. Huyo bana ni Musa.
Lakini cha kuongezea, Kelvin Kijili tunajua ubora wake, namna ambavyo anafanya overlapping, namna ambavyo ana defend vizuri.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho lazima akakiimprove kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuonyesha ubora ambao yuko nao. Tunasema final product, bidhaa ya mwisho ya Kelvin Kijili ni lazima aende akaimprove, kwa maana crosses zake ziweze kuwa direct ama ziweze kuwafikia walengwa, V-pass, cutback pass, zote hizo lazima aweze kuzifanyia maboresho kwa asilimia kubwa ili kumfanya aweze kuwa ni true competitor ama mshindani sahihi wa Shomari Kapombe, kwa sababu nadhani Shomari Kapombe anawapita ma right fullback wengi nchini kwenye hiyo eneo. Lakini Lusajo Elkaga Mwaikenda kutoka Azam FC kaonesha ubora ama utofauti wa kile ambacho Shomari Kapombe amekuwa anakifanya. Msimu uliopita alikuwa na assist 7, Lusajo Elkaga Mwaikenda akiwa na magoli almost 3. Kwa hiyo alikuwa amehusika kwenye magoli zaidi ya 10 overall michuano yote. Kwa hiyo lazima Kelvin Kijili aende akaimprove hilo bidhaa ya mwisho.
Ushauri wa Musa Mtewele kwa Kelvin Kijili unatupeleka mwisho, lakini na mimi kwa kuongezea tu, mpira bwana sio riadha. Kelvin Kijili kwenye vipaza vya MSN, sikiliza ya kwamba inabidi silaha yako isiwe mbio tu, unakimbia kidogo unamfinya, eh? Unapiga na cross down. Asante mtazamaji wa MSN Tanzania, karibu tena kutizama vipindi vyetu vingine vinavyofuata. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii yote kwa maana ya Instagram, TikTok, lakini Facebook. Jina ni MSN Tanzania. Thank you.